Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wafuatiliaji na wataka kheri, tukumbushane kile ambacho Ibn Abbas radhiallahu anhu anakitaja, ambacho tajo limetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, patajwa na Abul Qasim ya kwamba ma min ayami al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayami al-ashr. Anasema hakuna siku ambazo zapendezwa kufanya kheri ndani ya masiku hayo ikawa yanapendezwa yapendwa zaidi naye Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku 10, yani ayami al-ashr min Dhulhijja, maana masiku 10 katika mwezi ya Dhulhijja. Haya ni masiku ambayo yapendeza zaidi katika kukithirisha kheri. Wataka kheri, tuendelee kufanya kheri, tuendelee kukumbushana kuzifanya kheri mbalimbali, Qur'ani kusoma, darsa kutoa, darsa kuhudhuria, sadaka, visimamo vya usiku na baadhi ya khairati zingine ambazo kila mmoja wetu huwa anapigania kwa kadri ya vile uwezo wake ulivyo. Katika huu mwezi, katika hili kumi, tusishuke viwango, badala yake tupande viwango kwa kutaka kheri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Bwana Mtume aliyomaliza sallallahu alayhi wasallam kulihudhurisha hili, qalu, sahaba hakubaki kimya, wakasema ya Rasulullah, ewe mtukufu wa dhati, wataka kutuambia huyu ambaye kashikamana na kheri katika hizi siku 10 ni mbora. Sasa swali letu kwako, wala aljihadi fi sabilillah, hata yule ambaye kapigania jihadi katika dini ya Allah, kafanya matukufu hayo katika utukufu huo wake Allah subhanahu, huyu naye pia hatompata yule ambaye kashikamana na zile siku 10. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume rehma zake Allah subhanahu zimfikie juu yake akasema, wala aljihad, hata yule pia mwenye kupigania jihadi fi sabilillah, katika njia yake Allah subhanahu, bado hataweza kumpata yule aliyeshikamana yale masiku 10 na kufanya kheri, ila isipokuwa rajulan au rajulu kharaja binafsihi, isipokuwa mtu ambaye kajitoa kwa nafsi yake, kenda katika makawanda ya vita kwa nafsi yake pasi na ushawishi, manake kenda kwa kutaraji ridhaa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza kaitoa nafsi yake, wa malihi, na mali yake pia kaitoa ili iweze kusaidia majukumu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, falam yarji min dhalika bishay'in au bishay'in, hakikurudi chochote katika hivyo viwili, baina ya nafsi yake na mali yake, hakuna kilichorudi chochote. Kwa lugha yetu ya kufahamiana leo, yeye kwake limerudi jina tu kwamba fulani kwa hivi sasa hatunaye. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah kamteua kuwa miongoni mwa mashahidi, lakini na mali yake pia imeshatumika, ishakwenda. Sasa huyu ndiye ambaye atakayekuwa ni mbora namba moja, kisha namba mbili ni huyu aliyeshika thamani ya masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Huyu atakuwa ni mwenye kushika namba mbili. Turudi nyuma kidogo. Lau kama huyu hakupatikana wa kujitoa yeye na mali yake, namba moja ni nani itakuwa ameikamata? Ni wewe ndugu Muislamu, mfuatiliaji wetu wa channel yetu ya Maalim Kaisi TV, ambaye umeamua kushikamana na masiku 10 ambaye ameapiwa katika surati Al-Fajr kwa kusema kule subhana wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasir. Lau wewe utashikamana kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, takuwa umeishi katika ubora insha Allah ta'ala. Mwenyezi Mungu atumati min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili kuendeleza kheri hizi na kwa wengine pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.